Hey, kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho.
Karibu.
Oh.
Karibu.
Asante, asante, asante. Habari yako dada?
Salama.
Kuna kijana anakuaga hapa ana vidredi dread hivi. Hayupo leo?
Yule hayupo, amefukuzwa, alikuwa anamtia hasira dada yake.
Oh, na mhusika mwenyewe mwenye duka?
Mhusika hayupo, ameenda China kuvalishwa pete na bwanake.
Huwa unawasiliana naye lakini?
Ndiyo.
Sawa, mimi naitwa Denyo Peter Dan, ni afisa mikopo. Ukiongea naye mwambie hatujaona rejesho lake lolote, na pia kadri anavyozidi kukaa rejesho linaongezeka. Kwa hiyo sisi kitakachofuatia ni kwamba tutakuja kutaifisha mali zake. Kwa hiyo nilikuwa naomba hiyo taarifa umfikishie.
Wewe wala usijali. Nikiwasiliana naye nitamwambia hizo zima.
Mimi sina mengi zaidi ya hayo, nilipita tu.
Okay, karibu.
Ah, kutakia kazi njema.
Okay.
Peremende, chuko bila kiungo, baby nikupande.
Kia Mungu. Yaani mwenzako leo sikapita yule mama muuza bagia, basi nimekula bagia zake nakwambia tumbo limenivuruga. Nikaona ngoja nikimbie kwanza nyumbani mara moja. Nije kwanza nifanyie yangu kwa sababu nikienda kile kichoo cha jirani kile. Ningeharibu hali ya hewa.
Unajua mke wangu, wewe shida yako ni nini? Yaani wewe kila jambo linalopita kwenye macho yako, ili mradi ni chakula. Yaani wewe macho yako na tumbo viko hivi. Yaani macho hii ni tumbo. Havichezi mbali, vinacheza hapa karibu karibu. Sasa kila kitu unachoona unakula. Kila kitu unachoona unakula.
Mimi mwenzako kwanza hata akijanileta iko chooni. Kilichonileta hapa mwenzako umbea. Yaani nilikuwa natafuta sababu kitanipeleka nini nyumbani. Nilikuwa na kitu kinanikaa hapa rohoni. Hey, tumbo ndo likasema ngoja nikupeleke nyumbani. Mume wangu. Hey. Wewe habari zinazo trend hapa mtaani hujazisikia?
Sasa wewe unategemea mimi habari za mtaani zisikie saa ngapi? Kwa sababu mimi mwenzako sishindi vijiweni. Vile vijiwe vya kahawa sijui saa 7 za mchana jua kali watu wanakunywa kahawa, mimi sishindi huko. Sasa hizo taarifa mimi nitazipata wapi? Labda wewe mwenzangu ambaye unapita pita huko uniambie sasa kilichojiri huko mtaani. Na hizo taarifa zako unapokuwa unazisoma uzipangilie za kimataifa, kwanza naanza kitaifa, kimataifa, biashara, michezo pamoja na burudani. Kwa hiyo uniambie kabisa ni habari gani.
Wenzako wanavyoombaga taarifa za umbea wanaomba kistaarabu, lakini wewe unaona kama unaomba kishari. Hii wewe vipi?
Ah, basi niambie habari yako bibie.
Shikamoo.
Ni nani wewe?
Mke wa Shebe, naitwa Mama Mama.
Nini? Na Shebi kwa?
Shebi ametekwa.
Katekwa? Kivipi kwani? Mbona sikuelewi?
Kuna mdada mmoja amekuja hivi. Minywele yake imekaa hivi, anaitwa Tatu.
Unapata na kigugumizi unashindwa kuongea. Alafu umekaa umetulia umezubaa tu hapa. Mimi mke wa Shebi kachukuliwa na dada mmoja ana minywele iko hivi. Umekaa wewe unatoka kijijini eh? Ujielewi eh? Eh? Ujielewi nakuuliza? Hujui kuongea? Nieleweshe nielewe, Shebi kaenda wapi, kachukuliwa na nani?
Amesema kwamba kaenda kulipa deni. Mwamvita amecheza mchezo kwake. Kwa hiyo akawa anamdai hela mchezo, ndio amekuja hapa kumteka Shebi akalipe deni wiki 2. Kwa hiyo kaenda kufanya naye mapenzi wiki 2 alipe deni.
Okay. Okay, basi nishamjua. Tatu, si ndio? Yule
Yule bwana yule rafiki yangu yule mweupe mweupe bwana yule Yule nilokusimuliaga alizaga na yule Shebidu yule kaka anafanya kazi saluni bwana yule.
Yeah.
Ehe, yule yule. Sasa alipataga na bwana mwingine. Yule bwana akamtia ujauzito. Kumtia ujauzito, kama unavyojua maisha ya Shebidu. Yule mtoto kazaa naye, haimuelewi kwa nde wala kwa be. Kamtelekezea. Na yule bwana sasa cha kufanya, mtiti aliouanzisha humo ndani, hataki kumuona yule mtoto wa kambo. Si unaelewa? Cha kufanya kamfukuza mama na mtoto wake. Maisha yamewashinda. Hana cha kupelekea wapi wala wapi. Kama unavyomjua Shebidu, hana mbe wala be wala te. Maisha yake magumu kuliko maelezo. Bibi kafungasha virago kaondoka kwao kijijini ninavyokuambia.
Mji mgumu unajua eh? Alafu na Shebidu yule jamaa. Mbona yeye zipu lake alifungage au? Hivi kwa nini asiwe kama mimi eh? Uone kwa mfano mimi baby, eti mimi si nimetulia zangu tu, sinaga baya na mtu, sina mambo ya wanawake. Kwa nini asijifunze kwa watu kama mimi? Ah, uko vizuri.
Yaani mimi nimekuletea habari zingine, wewe unaongea habari zingine. Yaani wewe si ukoje?
Utafika mbali.
Kuta unajifungia ndani kaa utumbo. Na kuletea umbea mtaani wala hata basi hujui hata umbea mtaani unaendelea vipi. Lakini wenyewe nzo nyamvule. Mbwa kweli, baki na upala wako.
Yaani hujui sipata mwanaume kama wewe kiukweli. Yaani unanichanganya ujue. Niachie bwana.
Naitwa Ntimwana, ni mwanamke halali wa Shebidu. Nimekuja kumfuata mume wangu, nimeambiwa yuko hapa. Nilikuwa nataka unionyeshe chumba cha tatu.
Kuwa mstaarabu basi dada yangu. Jifunze hata kusalimia.
Nasalimia nini sasa? Kipi ninachokisalimia?
Sikiliza, hapa upo katika himaya ya watu.
Sasa kama kwako ndio nini?
Mimi ndo Tatu. Alafu unaponiita Tatu lazima umalizie. Naitwa Tatu mwenye tii hizi. Tatu, mwanamke mzuri, mwenye umoto wangu, mwenye rangi yangu ya Tanzania.
Mtoe mume wangu ndani kwako.
Kiukweli Shebidu ni mtamu sana. Ujue ni mwanaume fulani ana six pack, hana tumbo. Yaani ukiminya hivi, ukimleta anakuja.
Shebidu.
Hongera sana.
Hebu njoo tuondoke. Nimezani nini? Kwani kuna nini? Kuna nini?
Nini?
Ongeeni basi.
Hawezi kwenda sehemu. Huyu mimi na biashara naye ya wiki hizi.
Biashara gani?
Namdai.
Ah, mnadai bei gani? Maana naona mnanichosha, mnadai bei gani?
Mweleze. Wewe chawa wa mwenye nyumba. Mweleze.
Simseme mnadai bei gani?
Tena ushindwe. Wewe si ndio unadai, wewe si ndio unadai.
Mwambie wewe si ndo chawa, wewe hujui.
Semeni mnadai bei gani? Bwana mseme.
300,000.
She. Bebi wangu 300,000 unakuja kaa nchi mbovu huku. Uchafu cape. Ush. Ah, he he he. Sina cash. Jilipie, jiweke. Weka pesa yako unadai. Hamna njaa hapa. Eti mwanaume mtamu. Anakuwa mtamu kwa sababu anahudumiwa.
Kuna kitu hujajua.
Umeshamaliza leta.
Hakuna mwanamke mzuri kama mwanamke wa Uswahilini.
Leta simu yangu bana wewe.
Shika.
Ehe, imeingia. Angalia kama pesa yako imefika. Baby, let's go. Eti sawa.
Nimeenjoy.
Shem, tuondoke. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Vaa chap tuondoke.
Ngoja nivae viatu.
Ya, tuondoke.
Ngoja nikuvishe.
Ana vaa.
Umveshie nini muache tuchape hela yako? Au baby, let's go.
Au nije baadaye.
Nyanyuka abuja baadaye nini twende. Twende, let's go.
Shebi. Asante.
Asante ya nini? Chefu. No.
Asante Shebi. Haki ya Mungu Shebi ni mwanaume mtamu. Sije kukutana na mwanaume mtamu kama wewe. Mwanaume unapeleka moto mpaka anavurugwa jamani. Ni kaka na kifua kizuri, ana ndevu fulani. Yaani da. Hiyo hapo hiyo chukua.
Shebidu.
Nisikize kwanza.
Mr. kusikiza. Nataka hebu nihadisie kwanza tatizo ni nini? Na imekuwaje mpaka umefika hapa?
Yaani hivi, Mwamvita alikuja saluni akapasua vioo saluni yote na bosi wangu akamchukua akampeleka polisi. Kama unafahamu Mwamvita anakaa hapa.
Ndio.
Tatu na Mwamvita walicheza mchezo. Kwa hiyo hivi Mwamvita amechukua pesa ya Tatu amekimbia. Ninavyoongea na wewe sasa Mwamvita hapa hayupo. Kwa hiyo Tatu, kwa kuwa mimi nilikuwa namtolea pesa Mwamvita mara kwa mara, Tatu amekuja nyumbani, amekuja kudai pesa zake na akanichukua mimi akaleta huku kuja kunitumia kwa sababu pesa sina.
Yaani kukutumia kivipi Shebi ndo sijaelewa. Kukutumia ina sijaelewa bado, hebu nifafanulie.
Yaani hivi Mwamvita amekula pesa ya mchezo ya Tatu.
Ndio.
Sawa. Sasa yeye Tatu anamdai pesa zake Mwamvita kwa sababu majina yake ndio amekaribia. Umeelewa? Na mimi nilikuwa namsaidia mara moja moja kumlipia Mwamvita.
Kwa hiyo akutumie kimapenzi ndani ya wiki mbili, si ndio manake?
Yaani hivi kutokana na pesa yake
Ah, Shebi, nyosha maelezo. Ina maana si ndio ilikuwa mpaka wiki mbili? Ndio lake ishe.
mimi nilikuwa sina nguvu sana.
Kwa hiyo ulikuwa unakuja tu utumiwe na mwenyewe ulitaka. Ni nani huyu? Na amekuja hapa kufanya nini?
Huyu ni mama Mamu, ni mwanamke ambaye nimezaa naye kijijini. Na amekuja na mtoto ajisikii vizuri, akafikia kwa blaza pale, nikaitwa, nikaona kweli mtoto hali yake sio nzuri. Kwa hiyo blaza amenikabidhi, kabidi sina pa kumpeleka, kabidi nimlete hapa. Kwa hiyo atakuwepo hapa, tutaendelea kumuuguza mtoto mpaka atakapopona. Akipona atarudi kijijini kuendelea na maisha yake. Ila kwa sasa atakuwa hapa.
Wewe mama mama. Unaitwa mama mama? Mna mahusiano na huyu?
Hatuna mahusiano yote kwa sasa.
Okay. Huyu atakuwa hapa kwa muda mpaka mtoto wake atakapopona. Lakini tutayazungumza baadaye. Tutamjadili kwa haina shida. Sawa? Pita, geti liko wazi.
Nimeingia sasa hivi na ndege ya sasa hivi kutoka Nairobi. Nimefukuzwa pale na mme wangu, sijui amegundua vipi ujauzito sio ya kwake. So I don't know. I don't even know alifigure out aje, kwa sababu anasema hii time yenye nilikuwa nimeshika hii mimba sikuwa Kenya na nilikuwa na wewe hapa Tanzania. So nimekuja nami nitakaa mpaka nizae huyu mtoto ndo nirudi kwa mume wangu.
Shebi, una matatizo gani lakini? Hatujamaliza tatizo la mama mam, unaniletea tatizo la Mkenya. Jamani, kwani una shida gani lakini una pepo ya ngono?
Sasa ishatokea Mwanaidi. Sasa nitafanyaje unadhani? Na kama unafahamu kuwa damu nzito kuliko maji. Tuipokee tu, akijifungua kama alivyosema, akijifungua tarudi kwao Kenya. Na tuachie mtoto wetu hapa.
Kila hisi tu, kila anayekuja hapa tupokee tu, kila anayekuja tumpokee tu. Hapana kwa kweli. Ah, unachosha.
Na huyu nani? Dada yako eti?
Na huyu ni mke wangu ambaye ninaishi naye hapa.
Haya. Mwanamke wetu, naomba uchukue hili begi uliingize ndani, afu niandalie mahali pa kulala kwa sababu nimechoka.
Wewe. Tena naomba unisikilize kwa makini. Mimi sio mke wenu. Mimi ndo mmiliki wa nyumba hii. Na mimi ndo mwanamke halali wa Shebidu. Sio umenipata? Wewe mwanamke wa Kikenya, umenielewa vizuri eh? Alafu mimi ndo ninayemfanya huyo Shebidu anapendeza na nyie mnadiriki mpaka kumbebea hizo mimba zenu. Sijui umenielewa bado, niache nimalize. Niache sijamaliza. Sasa kwa taarifa yako, mimi ndo mwenye nyumba hii. Una maamuzi sasa ya kubeba ile begi kupeleka ndani au kusaidia huyu bwanako alikutia mimba.
Mimi sijakuja kugombana na mtu hapa. Nimekuja hapa na damu ya mtu. Nimefuata baba ya mtoto wangu na nitakaa hapa hapa mpaka nitakapojifungua. Shebidu, utanitafutia hospitali nzuri yenye nitaenda kujifungua na nitakaa hapa mpaka nifungue mtoto wangu afu nirudi Kenya. Sawa?
Hehe.
Eti utanitafutia hospitali nzuri ndio nitakapojifungua. Utatafutiwa mkunga, utajifungua ndani. Akupeleka hospitali nani? Wewe Shebidu na hela kupeleka hospitali? Ha, mimi ndo mwenye maamuzi hapa. Chefu toka from Kenya.
Nitalipa mwenyewe, nina hela zangu, nitalipa mwenyewe.
Kichefu chefu.
Baba mtoto wangu bora kae na mimi na ale mtoto wake basi.
Shebidu, zigo lako hilo.
Hey, kichomi cho.